Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, today is a Thursday, a prayer day.
Mungu anapotuleta hapa, tunajua Mungu ametaka tuombee watu,
When God brings us here, we know that God wants us to pray for people and pray for different problems, every trouble
tuombee shida mbalimbali, yaani kila tatizo ambalo linahusu sisi hapa.
that concerns us here.
Bwana Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kila tatizo na kila neno ambalo linatatiza maisha yetu,
Every trouble and every word that troubles our lives.
ni kanisa, kutatiza kanisa au kufanya chochote kile, sisi letu ni kuomba.
It's the church that bothers the church or whatever it is. For us is to pray.
Hatuna uwezo wote sisi, awezaye ni Mungu.
We don't have any power. It's God who is able.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunakuja kuomba mwenye uwezo ambaye ni Mungu.
That's why we come and pray. Whoever has the ability, that's God.
Tukimwambia yeye kile ambacho kinatutatiza, sasa yeye anatuokoa nacho.
When we tell him whatever is troubling us, then he saves us from it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye ndiye ana uwezo, yeye ndiye anayo mamlaka ya kuokoa kila neno.
Because he's the one who has the power. He has all the dominion to save every word.
Sisi letu ni kupeana kile kilio, maana hatuna tuwezalo, lakini tunampa kile kilio mwenye kuweza, anaitwa Mungu wa mwanzilishi.
For us, we give our cries because there is nothing we can do. But we give him our cry. Whoever is able. That's God of our founder.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunakuja kanisani siku ya Alhamisi kuja kupeana vilio kwa mwenye uwezo, kwa mwenye mamlaka.
That's why we come to church on Thursday to come and give our needs to the one who has the power, the one who has the dominion.
Tunampa yeye vilio vyetu, alafu yeye anatuokoa na kila neno sasa tusiloliweza sisi.
We give him our cries, then he saves us with every word that we cannot be able to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So it's a prayer day.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, amepewa neno la kutuambia, la kutusongeza mbele.
The servant of God, he is ready. He's been given the word to tell us that takes us closer.
Haleluya.
Hallelujah.
Amepewa neno la kutusongeza mbele kabla ya yale maombi.
He's given us a word to take us closer before the prayers.
Ikifika wakati wa maombi, yeye atatuambia twendeni tuombee neno hili, twendeni tuombe kwa neno hili.
So when it comes to the prayers, he will tell us, let's go and pray for this matter and pray for this matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu tunaenda kwa hilo na Mungu anasikia kilio kile tulichokililia.
So we go by that. And God hears all the cries that we cried.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatupa haja ya mioyo.
He gives us our heart's desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutulie ili tumsikilize mtumishi wa Mungu anene yale ambayo amepewa, atuambie yale ambayo Mungu amemjalia,
So let's be settled so that we listen to the man of God to speak whatever he's been given and tell what God has told him, because he's been given for our behalf.
maana amepewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
Welcome, servant of God. You speak to us and tell us what God of our founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so very much.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Shukurani tena tunamregeshea Mungu wetu
We give God all the gratitude once again
kwa kutupa jioni njema.
for giving us a good evening.
Tulinda tangu jana usiku tulipoachana, ametupa usiku mwema, ametuamsha salama, tupa kushinda salama.
He's guarded us since yesterday, since we departed. We had a good night. We woke up well. We had a good day.
Tumefika jioni ya leo.
And we've come to this evening.
Nikumshukuru Mungu wetu.
We ought to thank our God.
Shukuru Mungu wetu, tumpe yeye shukurani, maana ni neema yake, si kwa haki yetu, si kwa matendo yetu mema.
We thank our God and give all the gratitude because it's His grace. It's not by our right. It's not for our good deeds.
Tuokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
We are being saved by grace, by the way of faith in Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Okolewa kwa imani,
We are being saved by grace,
si kwa matendo mema,
not because of the good deeds,
katika Bwana Yesu Mwokozi wetu.
in the Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo kila mahali unapoona umewezeshwa kufanya jambo,
So if you've been enabled to do a thing,
si kwa ujuzi wako, ni neema yake.
it's not by your skill, but by the grace.
Yuko mwingine ana nguvu nyingi sana,
There is one who is so powerful,
lakini kila akiwaza kunatoka pingamizi.
but when he thinks, then a hindrance comes in.
Ana vingi kweli, lakini kila anapoplani afanye hivi Kuna kuja jambo linatangua.
He has plenty, but When he plans, something else comes up.
Lakini mwingine ana vichache, nguvu yake ni chache, lakini anapowaza neema ya Mungu inamtia nguvu.
But one has little, and they have little. But when they think of it, then the grace of God encourages him.
Waona amefanya jambo la maana,
Then he does something important.
si kwamba ana nguvu nyingi,
It doesn't mean he's so powerful.
ni Mungu ndiye amemtia nguvu kuweza.
It's God who has strengthened him.
Anapowaza hivi, chake ni kichache kweli, lakini hakutokei tatizo la kumfanya hata kile kichache
When he thinks of it, they have little, but there is no obstacle that makes him with the little they got not to fulfill their need.
asitimize malengo yake. Mungu anazuia.
Then God stops it.
Unaona wazo lake hili limetimia.
You see his thought coming to pass.
Utashangaa na yule nguvu anapata wapi?
And you're surprised, where does that brother get from?
Nguvu anapata kutoka kwa Bwana Mungu wetu wa mwanzilishi.
They get the power from the God of our founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Amemtumaini yeye, amemtegemea yeye.
He has trusted in him and depended on him.
Haleluya. Ndio maana neema yake inafanya kazi.
Hallelujah. That's why his grace works.
Na ukimfuata kwa ndani ni mtu mtiifu
When you follow them, he's one who is obedient.
katika uchache wake huo, lakini Bwana akizungumuza anatii.
With the little they got, but when the Lord speaks, then they fulfill it.
Amejikwaa mahali, ana roho isikiayo hukumu ya Mungu kumrudia Mungu haraka.
They have stumbled, they feel judged and go back to God.
Kujikwaa kuko, lakini anakumrudia Mungu haraka.
There is stumbling, but they return to God.
Hana ukaidi moyoni.
They have no obstinate in their hearts.
Hukumu ya Mungu iko moyoni mwake.
The judgment of God is in their heart.
Ajapotamka kwa jirani visivyo,
When they speak in a way that's not right, and the judgment comes to them, then they return to God.
hukumu inapomjia anakumrudia Mungu haraka. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio neema ya Mungu inafanya kazi sana.
That's why the grace of God works.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu, Mungu anatafuta watiifu, waaminifu, watiifu.
So we're right here. God is seeking for the obedient people. Those who are obedient.
Wamesikia la Mungu, wanalitia kwa matendo.
They've heard the word of God and they put it into action.
Maana Mungu anaonekana mahali neno lake limetimizwa,
Because God sees that his word has been fulfilled.
anakuwa mgeni hapa.
Then he goes into them.
Na inaanza tangu tunaimba.
And it begins since we sing.
Mungu anasema, enyi watu wote pigeni kelele, mwimbieni Bwana Mungu kwa nyimbo za shangwe
God says, all people, you shout. You should sing to the Lord with joy.
na furaha, tena mumpigie makofi.
And then you clap unto him.
Utiifu kwa Mungu unaanza hapo tayari.
That's where the obedience of God comes in.
Umechoka kweli kwa kazi, lakini aliyesema enyi watu wote pigeni kelele,
You are so tired because of the work. But he said, all people shout to the Lord.
mnisifu kwa kelele za shangwe, ni mfalme anaitwa Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa mwanzilishi wetu.
And you praise him. It's the King, the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder.
Sasa unapoimba kigelegevu, hutoi sauti,
So when you ululate and you don't give out any sound,
basi umekosa utiifu.
then you don't have the obedience.
Haleluya. Mimi hutoa sauti hata nisikie imefika mwisho,
Hallelujah. I'm audible until I feel it's good enough,
maana namwimbia Mungu aliye juu, kwamba hata mitambo ikazimwa,
because I'm singing to God. So if the machines are turned off,
hiyo yangu huyo atasikia kweli nilikuwa naimba,
then my fellow will hear that I'm singing,
na huyo atasikia naimba.
and my neighbor will feel that I'm singing.
Simwimbii yeye, namwimbia Mungu.
I'm not singing for them.
Alisema tumpazie sauti.
I'm singing to the Lord who said, you should shout unto him.
Napiga makofi.
I'm clapping.
Haleluya.
Hallelujah.
Napiga makofi.
I am clapping, not for me to please another.
Siri nipendeze huyu. Bwana Mungu ndiye alisema enyi watu wote pigeni makofi.
It's the Lord God who said all people clap unto him.
Yule ambaye shida zikija wamwendea. Yule ambaye shida ikija unamwendea.
The one that you go into when you are troubled, you want him to save you and heal you.
Wataka akuokoe, akuponye, akupe amani. Ndiye aliyesema enyi watu wote pigeni makofi, tena mniimbie kwa nyimbo za shangwe, kwa makelele.
He's the one who said all people clap to him and praise with a lot of noise.
Hapa huku mtii hapa.
So you didn't obey here.
Umeimba kilegevu,
You have sung,
lakini kesho unamuita niokoe pale.
but tomorrow you call him to save you.
Ndio nikawaambia Mungu ana track record ya kila mmoja.
That's why I told you God has everyone's track record.
Ulimwengu wa leo unakimbilia Mungu wakati wa shida, lakini record ndio Mungu anaiangalia.
You are coming to God because you're troubled, but God looks at your track record.
Ndio tunajifunza kufuata Biblia, si Biblia kutufuata sisi.
So we learn to follow the Bible and not the other way around.
Tusomee Zaburi 47.
Read for us Psalms chapter 47.
Ndio waweza kufanya dhambi hata katika kumwimbia Mungu.
You can even sin with singing to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kumtenda Mungu dhambi tangu mwanzo tunasifu Mungu.
You can sin against God from the beginning as we praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamtenda Mungu dhambi.
Then you're sinning against God.
Sauti yako hata haitoki, Mungu haisikii.
Your voice is not audible, and God doesn't even hear it.
Makofi yako Mungu hata hayasikii.
God doesn't even hear your claps.
Tayari anajua huyo amenidharau mimi.
Then they know that you've despised him.
Naye alisema huwadharau wenye dharau.
And he despises those who despise him.
Basi tena huyo huyo uliyemdharau ambaye hukumtii, tena wamfuata, niokoe pale, niokoe pale,
And the one you despised, that you didn't obey, you follow him for him to save you.
na umemtenda dhambi.
And you've sinned against him.
So kutii Mungu kunaanza kutoka mbali.
So obeying God begins from very far.
Wewe watafuta kutii kwa makubwa na hata haya madogo haya haya.
You want to obey in great things, and the little here,
Fedha na dhahabu huna, lakini amekupa mikono nasema piga makofi, tayari wamtenda Mungu dhambi.
you don't have silver or gold, but the one who has given you hands, he tells you to clap.
Watafuta makubwa ya mamilioni ndio upendeze Mungu, na hili dogo hili ambalo unalo tayari, mikono alikupa yeye, sauti akakupa yeye, si ati ukazime kwa mtu, tayari hiyo hiyo unakosa kumtii Mungu naye.
You are seeking for great things and millions of money to please God, but the little thing that you have, the hands, he's given you the voice. You've not been given by anyone, and then you don't obey God with it.
Ndio anakuangalia hiyo elifu ukikupa ndio utamtumikia.
So he looks at you. If he gives you the 1,000, are you going to serve him?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Zaburi 47.
Read for us Psalms chapter 47.
Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda.
Oh, clap your hands, all ye people, shout unto God with the voice of triumph. For the King Most High is terrible. He is a great king over all the earth. He shall subdue the people under us and the nation under our feet. He shall choose our inheritance for us, the excellency of Jacob, whom he loved.
Enyi watu wote,
All people, clap your hands.
pigeni makofi. Ni nani anasema hivyo?
Who says that?
Bwana Mungu wa yule yule ambaye wataka akupe uzima, wataka akupe amani, ndiye anatuamuru hapa.
The Lord God of. The one that you want him to give you life, to give you peace. He's the one who is commanding us.
Enyi watu wote, pigeni makofi.
All people, clap your hands.
Pigeni Mungu kelele kwa sauti za shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote.
Shout to the Lord with the sounds of triumph. With the Lord who is above, who is terrible. He's the King of all nations.
Atawatiisha mataifa chini yetu.
He'll subdue all nations in his feet.
Wataka mataifa watiishwe chini yako.
So you want the nations to be subdued under you.
Shetani atiishwe chini yako,
For the devil to be subdued under you, so that the problem goes away.
hata shida ikuondokee. Na huyo mwenye uwezo huo humtii.
And you don't obey the one who has the power.
Huyo mwenye uwezo wa kutiisha mataifa chini yako,
The one who has the power to subdue you.
huyo mwenye uwezo wa kuondoa mabaya chini yako, ni mfalme aliye juu, Bwana Mungu
The one who has the power to take away all evil. That's the King who is above, the Lord God of.
wakosa kumtii.
And you don't obey him.
Haleluya.
Hallelujah.
Si miracle inasema ni Bwana Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Jacob.
It's not miracle that says that. It's the Lord God of our founder, of Abraham, of Isaac and Jacob.
Haya, wewe sema mimi ni bishop siwezi piga makofi.
So you say you're the bishop and you can't clap.
Umekosa kutii Mungu.
Then you've lacked obedience.
Wewe umesema mimi ni pastor mkubwa, wapiga makofi ni wale wadogo.
You say you're a great pastor. Those who clap at the, you've not obeyed God.
Umekosa kutii Mungu. Wewe sema mimi nimesoma sana, nina madigrii na masters zote,
You say that you're so educated. I have all degrees and masters.
sasa nipige makofi. Hii makofi ni watu ambao hawajakuwa na maendeleo.
So we clap, and why should we clap?
Umekosa kutii Mungu.
You've not obeyed God.
Yule yule aliyekuwezesha kuwa na masters, yule yule aliyekupa madigrii, utakuwa nayo na utatembea barabarani, maana kampuni zote ni zake,
The one that enabled you to have masters, the one who enabled you have a degree, you'll have it. You'll go on the way because all the companies are his.
na wale wanaomiliki makampuni ni wake,
And those who have the companies are his.
na wale mapasoneli wanao ni wa Mungu,
And all the personnel belong to God.
na mamaneja wote ni wake huyo Mungu.
All the managers belong to God.
Utawabwagia kata zako zote, wataziangalia, hawataamuriwa kwamba wakupe kazi,
You are going to give them all your CVs. They'll not be commanded to give you the job because you're sinning against God.
maana wamtenda Mungu dhambi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata yangu wewe waweza kuyasikia ya yule, na sikupigii wewe, napigia Mungu
You can even hear my claps. I'm not clapping for you, but I'm clapping for God.
aniponyaye, aniokoaye, ambaye anasema shida zikija niite nitakusikia.
The one who heals and saves me, who says, Call me when you're troubled and I'll hear you.
Huyo Mungu aliye juu alisema pigeni makofi.
The God who is above, he said, clap your hands.
Huwa anapiga mpaka inalia namna hiyo.
So I clap in that manner.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tena napaza sauti mpaka nisikie ile call na vibrate.
And I'm very audible.
Napazi ya Mungu aliyeniokoa.
I shout to the Lord who saved me.
Saa hii ningekuwa kaburini.
I could be in the grave right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini ameniongezea siku kwa rehema zake.
But he has added more days for me. By his mercies,
Damu yake imesafisha dhambi.
his blood that cleanses all sin.
Unaimba huku unatafakari, ungekuwa wapi saa hii?
You sing while meditating where you could have been right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ulevi ulikuwa umekuweza,
You could have taken into drunkenness.
dhambi ilikuwa imekuweza.
The sin could have overcome you.
Unapoimba unatafakari, ungekuwa wapi saa hii?
When you sing, you meditate where you could have been.
Ni Mungu wao ndiye amenirehemu.
It's God who has had compassion.
Utasikia kumpazia sauti na kumpigia makofi bila kujali koti lako wala kiremba chako.
So you'll feel you should be audible and clap unto him without caring your dressing or your turban.
Haya, muite sasa siku za tabu,
Now call upon him when you're troubled
nawe umemtolea dhabihu ya kushukuru kwa kumpigia makofi ya shukurani na kelele za shangwe.
and you've given him a sacrifice of thanksgiving by clapping and shouting.
Dhabihu hiyo umeitoa kwa utiifu wote.
You've given that sacrifice with all the obedience.
Haya, niite siku za tabu.
Now call upon him when you're troubled.
Anasema nitakuokoa na wewe utanitukuza.
He said he shall save you and you shall glorify me.
So kupenda Mungu na kutii Mungu kunaanza hapa chini.
Loving and obeying God begins from very far.
Si hukumu wanaoimba oh, yeah.
I'm not judging.
Hao nao ni imani yao.
So that's their faith also.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sisemi wanaoimba kwa utaratibu pole pole kama malaika
I'm not saying those who sing very smoothly like angels, that they're sinners, no.
kwamba ni wadhambi. Hao nao kwa imani yao.
Now that's their faith.
Amen.
Amen.
Sisi tulifundishwa na baba wa mwanzilishi na mama mwanzilishi.
You are taught by the founder parents.
Mungu wetu anasema pigeni makofi, pazeni sauti kwa shangwe.
Our God says that we clap and we raise our voice of triumph.
Tangu tufundishwe hivyo, tukaona Mungu akifanya kazi.
Since we were taught that, we saw God working.
Ndio tuaminifu kwa hilo.
So we are faithful in that.
Maana mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
How you take care of a child, that's how they grow up.
Na tulipolichunguza si la Miracle Revival, ni Mungu anasema.
When you scrutinized it, it's not Miracle Revival, but God said that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bas, kutii Mungu na uaminifu kwa Mungu unaanza huku chini huku.
Obeying God and being faithful to God begins from back then.
Ndio nikakwambia huna pesa, huna dhahabu, mikono unayo, sauti unayo.
So you don't have money, you don't have silver or gold, you have the voice and the hands.
Mungu anakuangalia, ndio.
God is looking at you.
Wasema huna kitu, hata mkutano sijui nitafanyaje mimi.
You say you have nothing and you don't know what you're going to do.
Lakini mbona wanifanya dhambi hata hii kwa madogo haya uliona?
But why are you sinning with very little things?
Amen.
Amen.
Mungu anaangalia.
God is looking at that.
Ndio Sauli akaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu.
So Saul was told, obedience is better than sacrifice.
Ameamriwa aende vitani kupiga Amaleki, asisaze, anyonge kila kitu, ng'ombe, kondoo na kila kitu, ahakikishe habakishi kila kitu, na asichukue nyara chochote kile.
He has been commanded to go to the war with the Amalekites and consume everything, the oxen and the sheep and everything, and make sure that he slays everything and does not take any spoil.
Atoke huko amemaliza kila kitu, na atoke mikono mitupu, asichukue nyara kila kitu.
He should have consumed everything and leave empty-handed without taking any spoil.
Ni fedha, ni dhahabu, awache huko huko.
To leave all silver and gold.
Lakini akakosa kutii yeye.
But he didn't obey.
Mbona nasikia milio ya ng'ombe na kondoo huko kwa boma lako, kuna nini?
Why am I hearing the lowing of the oxen?
Sema, ni hao watu wameona ng'ombe nono na kondoo zilizonona na vitu vingine visafi, tukaona tuvichukue,
It's those who have seen the fatty oxen and the sheep that were fat and other clean things. And we thought of taking them
je, tumtolee Bwana Mungu wako. Si Mungu wako anataka sadaka na nini?
so that we can give sacrifice to your God.
Tani wewe unahubiri kila siku
It's you who preaches every day.
kwamba tutoe sadaka na zaka na shukurani.
We should give tithe, sacrifice, and thanksgiving.
Ndiyo, ni sawa, yeye anasema hivyo, ndio nitakubariki.
Yes, that's true. I truly say that, and I will bless such a person.
Lakini alikuwa uliamriwaje huko ulipokuwa waenda vitani?
But how are you commanded?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiyo yeye anasema hivyo, tumtolee zaka na shukurani.
Yes, that's what he says.
Lakini je, ulipokuwa unatumwa vitani
You give thanksgiving. But when you are sent to go to the war, how were you commanded?
alikuamuru vipi? Alisema usichukue mateka, uwapige Amaleki, lakini usichukue mateka chochote kile, uache kila kitu katika nchi hii.
He said you should not take any spoil and fight the Amalekites, but don't take anything. And you leave everything in that country.
Mbona wewe umechukua ng'ombe na vinono ukaleta?
Why have you taken all the fatty things and you've brought them back here?
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa kweli Bwana alisema
So the Lord God truly said
ulikuwa mnyonge akakupa ufalme,
that being a king,
lakini sasa umeondolewa kwako
but the kingship has been taken away from you
kwa sababu hukutii sauti ya Bwana Mungu.
because you didn't obey the voice of the Lord.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is better than sacrifice.
Haleluya.
Hallelujah.
So kupendeza Mungu,
So pleasing God,
kitu kikubwa ni kutii,
the greatest thing is obedience.
kusikia neno la Mungu na kuliweka moyoni na kwenda kulifanya na kuendelea kulifanya.
You hear the word of God and put it in your heart and doing it and going on doing it.
Uaminifu huo ndio unamfanya Mungu ashuke aonekane katika njia zako na njia zangu.
That's obedience. That's what makes God descend and to be seen in your ways and in my ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Aonekane katika njia zako na njia zangu.
For him to manifest in your ways and my ways,
Kila mmoja duniani anataka Mungu aonekane katika njia zake,
everyone on earth wants God to manifest in their ways.
lakini neno utiifu,
But the word obedience, obeying God.
kutii Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaambiwa ufalme umeondolewa kwako
That's why he was told, the kingship has been taken away from you because
kwa sababu hukuitii sauti ya Bwana Mungu.
you didn't obey the voice of the Lord God.
Hukuitii sauti ya Bwana Mungu.
You didn't obey the voice of the Lord God.
Tusomee hapo mahali Samueli wa kwanza 15.
Read for us. 1 Samuel chapter 15.
Tusomee mstari wa 3 kwanza.
Read for us verse 3.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
20.
Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samweli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samweli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Now go and smite Amalek and utterly destroy all that they have, and spare them not. But slay both man and woman, infant and suckling, ox and sheep, camel and ass. And the Lord sent thee on a journey and said, Go and utterly destroy the sinners, the Amalekites, and fight against them until they be consumed. Wherefore they didst thou not obey the voice of the Lord, but didst fly upon the spoil, and didst evil in the sight of the Lord. And Saul said unto Samuel, Yea, I have obeyed the voice of the Lord, and have gone the way which the Lord sent me, and have brought Agag the king of Amalek, and have utterly destroyed the Amalekites. But the people took the spoil, sheep and oxen, the chief of the things which should have been utterly destroyed, to sacrifice unto the Lord thy God in Gilgal. And Samuel said, Hath the Lord as great delight in burning offerings and sacrifices As in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. For rebellion is a sin of witchcraft, and stubbornness is an iniquity or idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he hath also rejected thee from being king.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona Mkristo unasema umeamini Mungu,
If you see as a Christian, you've believed in God,
lakini maishani kuna pingamizi,
but you have a lot of hindrances in your life,
mara pingamizi hii, mara pingamizi hii, mara pingamizi.
you have this opposition or this other opposition, you should settle and look at it.
Tulia uangalie ni mahali gani umkaidi, ni mahali gani hutii la Mungu, ni mahali gani Mungu anazungumza unateta na yeye.
Where are you obstinate? Where are you not being obedient? Where are you arguing with God?
Kweli amekuchagua uwe mfalme, urithi mema, uwe na uzima, tawale amani, tawale kufanikiwa baraka, ni kazini kwako, ni mashambani mwako.
Truly, he has chosen you to be a king. You inherit good. You have life. You are able to have peace. And you have blessings in your working place, in your farm.
Lakini mbona vile watu wanavyofanikiwa wewe hufanikiwi kwa nini?
But how comes you don't get the prosperity that people get?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni lipi la Mungu?
Which word of God
Ukihubiriwa hiyo waachana na mhubiri.
that once you're preached to, you separate from the preacher?
Je, ni maonyo?
Is it the warnings?
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kusema hata mataifa wana heri kuliko mimi.
You can say even the nations are blessed more than I.
Hawajajua hiyo kweli kama wewe ulivyoijua.
They have not known the truth as you've known it.
Ni wajinga hao.
Those are fools.
Ujinga ni nini? Maana hawajajua kweli.
Because they have not known the truth.
Kama Paulo alivyosema, alinitia nguvu Mungu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu.
As Paul said, God strengthened me because he saw that I'm faithful.
Nilifanya hayo mabaya kwa ujinga, yaani kutojua.
I did that out of foolishness. That means not knowing.
Ujinga ni kwamba ni kutojua.
That's meaning not knowing.
Haleluya. Lakini wewe hujajua.
Hallelujah. But haven't you known?
Umejua.
You've known it.
Wewe hujasikia?
Haven't you heard it?
Umesikia.
You've heard it.
Mbona utii?
Then how comes you don't obey?
Shetani anafanya wanadamu wawe walegevu na la Mungu, maana pepo anajua ukitii la Mungu na uenende Mungu anavyotaka, utafanywa kuwa mtawala.
The devil makes you to be lax because the devil knows it. Once you obey the word of God and you go as God wants, then you are going to dominate.
Tawale amani nyumbani mwako, tawale baraka katika maisha yako, tawale uzima katika njia zako.
You are going to have rulership over peace. You are going to be blessed in your life. And you are going to have life in your life.
Na shetani anapiga vita.
The devil is fighting that.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone tawala amani, tawala amani likija leo, kesho limeenda ukimwomba Mungu.
If you want peace, and when peace comes, then it's,
Umewapa mkoa mtawala.
and now you're becoming a ruler.
Ya kufanya amani siweko yako mengi,
And lacking peace comes because of so many things.
lakini japokuja kwako
But when they come to you,
ni kama yanapita tu.
it's like they're passing by.
Lakini wewe kila upepo usio wa mema ukipita kwako unakuja kufanya makao hapo.
But when a wind passes through that's not good, it comes and abides in you.
Kila upepo wa mabaya ukipitia kwa wengine kwako ukija unaketi hapo kabisa.
Every wind that passes by just comes and abides in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine upatwa na kutofaulu, lakini mara wanachangamka wanaenda mbele. Wewe kutofaulu kukija kumeweka kiti. Ni nini?
Others don't succeed, but they later on succeed. But how comes with you, you still abide in it?
Huyu mtu ni mkaidi huyu.
Then this person is obstinate.
Una mahali unashindana na Mungu.
There is a place that you are competing with God.
Sasa kaa, tulia, rudi nyuma.
So you go back.
Agizo gani la Mungu?
Which command of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ambalo shetani amekupa ulegevu kulifanya.
That the devil has made you to be lax in it.
Na anajua ukilitii hilo utafanywa kuwa mfalme.
And he knows if you obey that, you are going to be a king.
Maana yake shida zako zitaondoka.
Meaning all your problems will go.
Na atakayeziondoa si rimba, ni Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa mwanzilishi ndiye ataziondoa katika Bwana Yesu.
And the one who will take them away is not Rimba. It's the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our founder. In the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio tamani sana Mungu akujalie uwezo wa kutii la Mungu.
So desire for the Lord to enable you,
Uaminifu kwa neno lake uumbike ndani yako.
the faithfulness of his word to be in you
Ni kwa faida yako, si kwa yangu mimi.
for your own benefit and not mine.
Ta mimi nami najifunza hivyo hivyo.
I'm also learning that.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilijifunza hivyo tangu niko mwana shule.
I learned that since I was still going to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa ikifika Jumamosi kule Kilifi,
Come Saturday in Kilifi,
Jumamosi asubuhi naenda pale feri pale.
Very early in the morning on Saturday, I go to the ferry.
Nimesikia sauti niende hapo.
I felt the voice that I should go there.
Na ile hela ni pocket money nimepewa na baba na mama.
And the pocket money that I've been given by my parents, it's 200 shillings.
200 enda ukatunze huko, maana pesa hakuna.
I go and keep it well because there is no money.
Lakini nasikia kubarikiwa hubiri.
But I feel like blessing the preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watatumwa na missionary
And they'll be sent by missionary
kwenda sehemu za Malindi huko, Bomani, sijui Marafa, sijui Singwaya.
to go to Malindi, in Bomani, in Marafa, in Shingwaya.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's it.
najua asante ya watu hawa ni baraka kwangu.
So I know if they say thank you, that's a blessing to me.
Na wapenda maana wameniombea mengi Mungu wa missionary.
I love them because they have prayed so much for me.
Saa 2 niko pale feri na wangoja tu.
At 8 a.m., I'm at the ferry waiting for them.
Na makanisa ya huko nayajua huko.
And I know all churches from that side.
Yalikuwa si mengi sana.
They were not so many by then.
Basi ikifika saa 3 wanaanza kuvuka feri.
So by 9 a.m., they start crossing the ferry.
Bridge haijajengwa pale Kilifi.
The bridge had not yet been constructed.
Mimi niko ng'ambo ile ya Kilifi.
I'm on the other side of Kilifi, and people are crossing.
Watu wakivuka ni mimi naangalia, pastor, pastor.
I'm waiting and seeing Pastor.
Bwana asifiwe. Ah, wewe kijana, naitwa kijana.
Oh, praise God.
Oh.
Oh, I'm being called young man.
Karibu njoo.
Welcome.
Utanunua hapa, unataka njugu au nini?
Or do you want groundnuts?
Njugu za shilingi.
Just 1 shilling.
Njugu machenza yanauzwa ya shilingi 1, basi ni kiburundo.
And some tangerines that were being sold for 1 shilling.
Anatia mfukoni huku na huku, anasema kijana, Mungu akubariki.
Then he puts it in his pocket and say, may God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia furaha.
I feel so happy.
Na ni ile shilingi niliyopewa ni pocket money.
And it's the one shilling I was given as pocket money.
Tena baba amefanya kusema na mama, hii enda ukatunze, hakuna hela.
And my parents told me to keep it, that there's no money.
Kinasikia msukumo huu.
But I feel the urge.
Wakaniombea nikapita mtihani.
They prayed for me and I passed my exam.
Mungu akafanya milango mingi hapo Kilifi ya fee.
God made ways for me to get school fees, and I didn't even pay for the rent by the prayers of the men of God.
Hata mwisho tukasamehewa kulipa nyumba kwa maombi ya watu wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaona kijana huyu,
God saw that this young man,
Biblia inasema aliye nacho ataongezewa.
the Bible says, whoever has will be added.
Mwenye nyumba akaniita siku moja jioni moja.
And the landlord called me one day and told me, Rimba,
Akaniambia, Rimba, kwa rumu moja na vijana wengine wawili wa Malindi, hawajaokoka.
we were in the same room with other two boys.
Ninasoma sekondari.
I'm now in secondary school.
Na kitanda nilicho nacho huko nilikibeba kutoka nyumbani, na godoro hakuna, ni mkeka.
And the bed that I had, I took it right from home. And there is no mattress, just a mat.
Nilitia kitanda kwa matatu, kile cha kamba cha kuvuta.
I put the, where you have to pull the ropes.
Kamba zilisukwa hivi na hivi.
And the ropes have been tied together.
Ndio nililalia huko shuleni.
That's what I slept on.
Si boarding.
It wasn't a boarding school.
Sioni aibu.
I'm not even ashamed.
Godoro utamani litoke wapi?
Where will I get the mattress from?
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja mwenye nyumba akaniita,
One day the landlord called me
nataka niwasamehe kodi la nyumba,
and told me, I don't want you to pay the rent.
ni mkae tu kama wanangu hapa.
You just stay like my kids.
Kwa hivyo mkitoka shuleni saa 11,
So, once you leave school at 5 p.m.,
ana watoto wake wadogo tu
he has some small children, two of them.
wawili. Mzee alikuwa anafanya kazi hapa Municipal Council Mombasa.
And the man was working at the municipal council in Mombasa.
Wakati huo sijui ilikuwa Town Council, sijui ilikuwa municipal.
By then, I think it was a town council.
Mrabai hapa Mikapuni hapa.
Just a rabbi from here in Kapuni.
Alikuwa anaitwa Mr. Safe.
He was called Mr. Safe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bas, kasema sasa mkitoka shuleni, kama mwingine anapika, mwingine afundishe hao wanangu hawa
So he told us, once you leave school, when one is preparing food, one teaches my children
wafanyie tuition.
and do some tuition for them.
Sasa ni vitoto vya nursery, tuition ya haina gharama, haina kuwaza sana.
So they're still in nursery school. It's not even costly and you don't have to think much.
Hiyo itakuwa kodi ya nyumba hiyo.
It will just,
Itakuwa ndio kodi ya nyumba hiyo.
now that will be the rent of your house.
Bas, tuko wawili, kulikuwa na kunaitwa Katana, Daniel Katana.
We had another called Katana, Daniel Katana,
Mwingine naye alikuwa anaitwa Charo Katana, Stephen Katana.
and the other one was called Stephen Katana.
Wote wakijiwetanga huko.
They were all coming from Kijiwetanga.
Basi Katana, unapika haraka.
So Katana, you prepare the food.
Leo ni zamu yako Katana, usomeshe watoto.
You Educate the children.
A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
A, B, C, D, E, F, G, H, J, I, K, L, M, N, O, P, Q, L, M, N, O, P, Q, I, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Sema imeiva.
Now the maize meal is ready.
Haya, endeni kwa mama yenu, tumelipa kodi la nyumba.
Now you go to your father. We've already paid the rent.
Basi hivyo na hivyo na hivyo. Mungu wetu ana njia nyingi za kuokoa mtu.
Our God has so many ways of saving man.
Lengo ile 100 ile nisilipe nyumba,
So that the 100 shillings, we shouldn't pay for the house.
nipate riziki na mbegu za kupanda.
I get the substance and the seed to plant.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio nikakazana kwenda feri.
So we go to the ferry.
Tena Jumapili wakati mwingine nachukua chupa ya jiki naijaza mafuta ya taa, kapelekea mhubiri asomee Biblia Mtondia.
At times on Sunday, I take the bottle, the Jik bottle, and fill it with paraffin and take it to the preacher so that he can read the Bible in Mtondia.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumishi kama huo zamani hizo.
Such service by then.
Amen.
Amen.
Na Mtondia imejaa wandugu wa uwezo
And Mtondia was filled with very great people
wa kutoka Kisumu, wanafanya kazi ya kuchonga mawe.
coming from Kisumu who are doing in the quarries.
Lakini sisemi hao watafanya.
But I didn't say that they shall do it.
Wandugu wako tayari wa kujenga kanisa.
We have brothers who can build the church.
Wandugu wako tayari wanafanya kazi ya Mungu.
We have brothers who are doing the work of God.
Baraka hazitakujia maana wandugu wanafanya, wewe umefanya nini?
Blessings will not come to you because others are doing. What have you done?
Ndio wengi wanachelewa baraka na kuinuka, maana wanasema kuna ndugu anafanya kazi.
So many are letting get the blessings because they know there's a brother working and building the church.
Oh, ndugu tayari anajenga kanisa tayari. Wewe umetoa simiti ngapi ndio Mungu akubariki?
How many bags of cement have you given for you to be blessed?
Haleluya.
Hallelujah.
Mkono mtupu wa urambu.
An empty hand is never licked.
Umefanya nini?
What have you done?
Una kitu gani mkononi mwako?
What do you have in your palms?
Kuna pepo anaitwa sina kitu.
There's a devil that is called I have nothing.
Pepo sina kitu.
The devil I have nothing is in brothers and sisters that I have nothing.
Yuko ndani ya wandugu na ndani ya wadada, sina kitu. Ndio unaona kunyang'anywa hata kile ulichonacho nacho.
So whatever you have will also be taken away.
Mkavu kila saa, maana una pepo sina kitu.
You are always dry because you say you have nothing.
Mkutano waja wasema sina kitu.
The crusade is coming, you say you have nothing.
Na wala wanywa hata robo kilo ya sukari huwezi, hata mfuko mmoja wa unga huwezi, hata kilo ya maharagwe huwezi.
And you're eating and drinking. Even a quarter kg of sugar, you can't be able to give it out, or a bag of flour, or a kg of beans.
Ndio utaona umpungukiwa kila saa tu.
That's why you'll always be,
Kila saa ukitembea njiani hata unawaza uone maharagwe yameanguka uokote.
you'll even want to see beans having fallen so that you pick it up.
Ukitembea waona labda nitaokota pochi imeanguka ya pesa.
When you walk, you feel that you'll pick some purse.
Ni nani ataacha pochi yake ianguke?
Who'll fall his or her purse?
Nani ataacha mia yake ianguke?
Who?
Inawekwa kule ndani.
They will tie the money very well so that it doesn't fall off.
Ndio utaona waja wako wote umeokota mapesa, hata unasema leo.
So you'll dream that you've picked a lot of money, that you've constructed a house.
Waona umejenga nyumba, ukiamuka kwa kitandani hakuna kitu.
When you wake up, you're on your bed having nothing.
Nimeota maskini umeenda,
So I've dreamt that the poverty has all gone.
nimeokota bunda la pesa,
I've picked a very huge lump sum of money.
tanipeleka kwa mke wangu tukahesabu mamilioni, iliangushwa barabarani gidi.
I've taken it to my wife so that we can go and count it. That fell on the roadside.
Kiamuka
When you wake up
ni wewe na godoro lako limejaa mate pale, yameanguka, hakuna kitu. Haleluya. Nasema leo nimekosa bahati bwana.
and you say you've lacked
Ndoto yote ile kumbe ilikuwa ni si kitu.
all the dreaming and I had nothing with me.
Ungechukua chako kidogo na ulete kwa Mungu, utabarikiwa na Mungu wa mwanzilishi.
If you could have taken your little thing and bring it to God, then you shall be blessed with the God of our founder.
Angaa kiliwe na wengine, angaa kiliwe na wengine.
So that it can be eaten by others.
Mwingine aseme asante, mwingine aseme asante kwa kushiba, kumbe ni kilo yako ya sukari, ni mfuko wako wa unga, umelisha watu 10.
For another one to say thank you. For the other to say thank you for being filled. So it's your kg of sugar or your bag of maize meal that has fed 10 people.
Mfuko wa unga ukipikwa watu ambao wameokolewa na Bwana Yesu,
When the maize meal, just one packet is prepared, for those people who have been saved by the Lord Jesus,
ambao tumbo zao zimebarikiwa,
whose tummies are blessed,
mfuko mmoja wa unga wote upikwe gidi mpaka sima yake ipakuliwe mabakuli di
just 1 kg of bag is prepared and then it's served,
hawaumalizi.
they'll not be able to finish it up.
Zamani ilikuwa ni watu wawili kule kwetu,
By then we had 2 people at our place.
maana ni ile sahani ya mvure, mtu ulichongwa
It's a tree that has been dug 9 inches downwards,
9 inches, yani inchi 9 ndani, Tena unapanukia upana hivi.
And then it's wide.
Ugali ujazwe kutoka huko ndani mpaka hapa level, tena unawekwa Kilimanjaro.
So the maize meal is filled, and then it's filled once again. And you finish it all up.
Litoke huku tena liende huku.
And nothing will be done.
Na hizo mboga zenyewe si za kununua.
And the relish is never bought.
Ni mama ameenda kutafuta shambani kwetu.
It's my mother was going to pick them from the farm.
Hizo mboga zenyewe ukazila hizo tupu na shiba.
If you eat the relish, you'll be filled.
Zote tumboni gi pamoja na ugali wake.
It's all eaten plus the maize meal.
Tena mama aniulize, je, umeshiba mwanangu?
And my mother will ask me, are you filled?
Ah, namwambia asante.
And I say, thank you.
Na kopo la maji gidii ndani.
And then I drink some water after that.
Ni utafute mkeka kwanza ulale kwanza lisali moja ndio uondoke.
Then I take a mat and sleep for some time.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, pepo hiyo ilikuja toka hapa hapa.
I thank the God of our founder that devil was cast out here.
Nilipokuja hapa nikashangaa na watu wa Mungu.
When I came here, I was surprised with the men of God.
Kaugali tu kama hivi, tena mtu anakata ngee.
Just very little maize meal, and someone is really even separating it.
Na ni vijana wenzangu.
And they are my fellow young men.
Kulikuwa na landi hapa ya vijana hapa.
We had some place here,
Tena amekata nawe.
and he will cut it into two.
Sikuombewa pepo ya ulafi hiyo.
I wasn't prayed for the spirit of gluttonousness.
Iliondoka kwa kushangaa tu. Ah, kumbe mtu unaweza kupewa kula ugali mdogo namna hii.
I was just surprised. So someone can eat very little maize meal.
Mimi nikakubali nina pepo mimi.
I accepted that I had a devil in me.
Kule kukubali nina pepo, nikajizoeza nami kula hivyo hivyo.
I accepted. I learned to eat in that way.
Nami na donge moja hilo.
I take just one lump.
Mara nyingine nakata.
Sometimes I cut it into two.
Ah, basi nasikia basi hata ni kama sikula kitu.
So I feel I'm satiated, as if
Naingia ndani ya ibada huku nasikia ni kama tumbo limeenda huko.
I feel that I'm not even satiated.
Nikapinga shetani.
I oppose the devil.
Kwani hawa si watu kama mimi, mbona wana furaha wameshiba?
Are these not people like me? Are they not happy because they're satiated?
Kesho nikala hivyo hivyo.
Tomorrow I ate the same way and ate again once again.
Na kesho nikala hivyo hivyo. Na kesho nikala hivyo hivyo.
And I ate in that way.
Nilijikuta pepo ameenda vuu mpaka kesho.
I found the devil has gone and fled in the name of Jesus.
Lakini pengine wewe ulishutuka,
But you are surprised now.
nitashiba kweli miracle hii?
Will I be really filled in miracle?
Kutoka siku hiyo mpaka leo hujaweza.
From that day to today, you've not been able to.
Ndio maana mwanzishi amekuwa hapa akisema ukitaka kuokoka ni upewe kushangaa.
That's why our founder mother was here, saying if you want to be saved, you have to be surprised.
Upewe kushangaa.
You should be surprised. You wonder.
Kushangaa. Haleluya.
Hallelujah.
Pepo alitoka bila maombi kwangu mimi.
And the devil was cast out without any prayers.
Nilipotoka mkutano huo nikaenda nyumbani, mama ananipakulia sahani yake ile.
Once I left that crusade to go home, my mom brought the same plate.
Nilionja onja hapa juu, nimeshiba tayari.
I just ate and I was filled. Very little.
Umekula nini mwanangu?
What have you eaten, my child?
Kwani mgonjwa?
Are you sick?
Naambia ni mzima.
I told him, no, I'm okay. Are you filled?
Umeshiba eh?
Yes, I am.
Umeshiba nini?
Are you really filled? Yes.
Naambia nimeshiba.
I told her, yes, I am.
Mpaka akazoea kwamba ndio kula kwangu.
Until she got used that that's my way of eating.
Maana laana imetoka.
Because the curse has been cast out.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kutii.
Therefore, obedience.
Mungu anatafuta watu watiifu, waaminifu,
God is looking for the faithful and those who obey.
wasikiao la Mungu na kulitenda,
They hear the word of God and do it.
hawaliachi linakaa mioyoni mwao.
They don't forsake it, but put it in their hearts.
Tusomee Ayubu 22:21, teremka.
Read for us. Job 22.
Tamani hivyo.
You should desire that.
Tamani hivyo.
You should desire that.
Mungu akujalie roho hiyo.
For the Lord to enable you that spirit.
Hatuwezi kujiumbia wenyewe.
We cannot create it on our own.
Tuwezeshaye ni Bwana Yesu.
It's the Lord God who enables us.
Ni wewe upende, utake.
It's for you to love and desire and you be enabled to be obedient and faithful.
Utake Mungu, nijalie utiifu, nijalie uaminifu Roho. Anasema mbona mnamwacha haraka hivi yeye aliyewaita?
And say, why are you forsaking him so fast?
Tusomee 21, Ayubu 22:21.
Job chapter 22, verse 21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako.
Acquaint now thyself with him and be at peace. Thereby good shall come unto thee. Receive, I pray thee, the law from his mouth and lay up his words in thine heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up. Thou shalt put away iniquity far from thy tabernacles.
Mjue sana Mungu.
You should acquaint yourself to the Lord.
Kumjua sana maana yake ni kutunza uaminifu
No, knowing is keeping and being obedient so that you have peace.
ili uwe na amani.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
That's when good shall come to you.
Mjue sana
You should acquaint yourself
kutunza
and keeping and being faithful.
uaminifu, huko ndio kunaitwa sana.
And now that's called more.
Haleluya! Popote pale ulipo, ulipo biasharani, shambani kwako, la Mungu liko moyoni mwako.
Hallelujah. Wherever you are, you are in your businesses, in your farms, the word of God is in your heart.
Unajua, unakumbuka alisema, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And you remember that he said, you should follow peace with all people.
Hata mwingine amekutukana mjinga wa nini, au amefanya jambo la kukuchokoza au la makwazo, lakini kwa sababu umemjua Mungu sana hapa ndani, unakutunza la Mungu linakuja.
Someone has insulted you that you're foolish, or has insulted you. Because you've known God so much, you keep the word of God.
Mungu anakuambia ulifundishwaje?
Then the Lord tells you, how are you taught?
Tafute amani na watu wote.
You should follow peace with all people.
Unakumbusha huu.
Then,
Hata yeye anashangaa,
and he's even surprised.
anatazamia umteteshe, ugombane na yeye, lakini anakuona huna magombano, huna malumbano.
He's expecting you to castigate him and you argue with him, but he sees you that you don't have anything with him.
Tena akikuangalia hivi, hata wazungumza naye,
And when he looks at you and you're talking to him
anakusoma ni kutoka ndani kweli, si hapa nje tu.
and sees that it's from your heart, not just physically,
Kesho utaona ameacha ugomvi wake.
tomorrow you'll see that he's left all that.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umemjua Mungu sana.
Because you've known God so much.
Lakini wengi wanalishika la Mungu wakati limehubiriwa, ndio siku mbili tatu anaenda kulifanya.
But someone uphold God when it has been preached. So for 2 to 3 days they do it.
Wiki ikiisha ameliacha,
After a week, they have forsaken it.
anarudia hali zake zile zile
And they go back to their same state of arguments and arguments.
za ugomvi, za malumbano. Basi anasema umjue sana Bwana Mungu
That's it. And he says, you should acquaint yourself to the Lord God
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakujia.
so that you have peace. That's when good shall come to you.
Upokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake.
You receive all the law from his mouth, the laws and the teachings.
Mafunzo uyapokee, yakae moyoni mwako.
You receive them to be abiding in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Maneno yake yawe moyoni mwako,
His words should be in your heart.
na iwapo umeenda kando na maneno yake haya, umrudie Mwenyezi.
If you've gone astray with his word, you should return to the Almighty.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuenda kando kuko kidogo, kama alivyosema, mkasirike, lakini jua lisichwe, lisifike jioni, hasira yenu imo tu.
Astraying it's there. He said you should be angry, but the sun should not set. That you should be angry even though the sun has gone down.
Bado wasema mtu yule, bado unasema mke yule.
He says such a person, you still say, my wife.
Umeenda kazini Mombasa, ukirudi bado yale ya asubuhi unayo.
When you go to Mombasa and come back,
Kwa nini ulikuwa unasema vile?
the same issues in the morning you had, you have them with you.
Baba yake Mariamu, hivyo bado na yale ya asubuhi wewe hujayaacha?
Oh, Mariam's father, you still have the morning issue.
Sijayaacha.
Yes, I haven't left them.
Hili la Mungu linasema achilia, wewe huna halo, mbona hapo moyoni?
The word of God says you pardon. How comes you do not have it?
Samehe nawe utasamehewa.
Forgive, you shall be forgiven.
Hata watu wakose kula ugali, wanafikiria yameisha.
And people don't even eat maize meal. They think that it's all gone and done.
Ukitoka safarini mwako una yale ya juzi.
Once you come back, you still have the issues of the other day.
Hata watoto wanashangaa, kwani huyu baba naye
And the children are surprised. What's wrong with our father?
tangu juzi mpaka ametoka huko tena bado na yale ya juzi tu.
From the other day and still has the same issue.
Njoo ketini hapa leo nina mkutano hapa.
You come here, we have a meeting over here.
Mikutano hii ya kila siku hii
All these meetings that you have every day,
ni mikutano gani hii?
what sort of meetings are this?
Hapa unashangaza watoto sasa.
And you even surprise the children.
Mikutano isiyoisha ya kila siku.
Meetings that never come to an end every day.
Na mikutano ni ya wewe unaona kukosolewa tu,
And it's you who is always giving out the mistakes.
ya kuteta unaona kukosewa tu.
You think that you
Utaona watoto wanahama hapo nyumbani.
see the children are even moving out of the home.
Mwingine anasema naenda kwa shangazi,
Some say they're going to their auntie.
mwingine anasema naenda kwa mjomba.
Some go to their uncle's place.
Nacho peke yako hata hizo mbuzi huna mtu wa kuchunga.
And you're left all alone and you can't even take care of the goats.
Na chuo kinasema usiwakoseshe watoto, tuwalee kwa adabu na maonyo ya Bwana.
And the Bible says, we bring the children in the way of the admonition of the Lord.
Lakini kwa sababu hujamjua Mungu sana,
But because you don't know the Lord,
unakosesha hata wazukulu.
you even misguide the grandchildren.
Utaona hawatembei kwako.
You see, they don't even visit you.
Maana ukienda kwa nyanya,
When you go to your grandmother's place, you say, what?
Amekupa amri basi atakufyolea. Amri langu hilo sitaki kuona limeanguka chini hata sijui.
He has given you a dumpling and he'll shout at you, I don't want it to sit on the floor.
Ulile hata umalize.
You eat and finish it all up.
Unga wangu mimi kununuliwa na pesa, kwani kuna unga usionunuliwa na pesa?
You cannot waste the flour that I bought with my money. So do you mean that there's a flour that is not bought by money?
Nimeshiba nyanya, sitaki mpaka umalize.
I'm filled. You have to finish it up
Haya, anakula, anatoa yote.
and eat and puke it out.
Ni hali ya mtu anakaa nayo. Wako wengine namna hiyo.
It's someone's condition. We have people who are that way.
Utaona mijini mwao hamna hodi.
You'll see that there's no one knocking in their homes.
Ana utu wa kale huko ndani yake.
They have an old state in them.
Oh, nimezawana lakini hata wamepotea Mombasa hawaji kunisalimia.
Okay? I've got children, but they are in Mombasa and they never come to visit me.
Watapotea kweli?
They'll truly go away.
Maana una roho sio ya amani na watu.
Because you have a spirit that lacks peace with people.
Una la Mungu moyoni mwako.
You don't have the word of God in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hemani mwake hamna neno kuachilia, hamna neno kusamehe.
In their tabernacle, there is no pardoning. There is no forgiving.
Kila limujialo ni la kufyoa, ni la matukano.
Whatever that they speak, they don't know to know if it's a daughter-in-law or a child.
Hajui ni mkazamwana, ni mwana, limemtoka ameliangusha.
They'll speak whatever comes to them.
Hemani mwake hamna mema.
They don't have grace in their mouth.
Tena yeye atahesabu, mbona sioni baraka zile sasa?
And then they'll complain, why are they not seeing the blessings?
Na juzi ilitumika vile, nikabariki vile, nikabariki.
And I blessed in that manner, in this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema tena uondoe udhalimu hemani mwako.
It says, and you should take all iniquities from your tabernacle.
Umjue Mungu kweli tena sana, tena uchunge hema lako kusiwe na udhalimu.
You should acquaint yourself to the Lord, and again, and you should be careful about your tabernacle.
Upokee mafunzo yake
You receive all the teachings
kwa ukamilifu, uyaweke moyoni mwako wewe na mwangu,
fully and put them in your heart and in my heart,
na kujifunza kumrudia Mwenyezi.
and learn to acquaint yourself to the Almighty.
Umejikwaa katika usemi, unamrudia Mwenyezi.
You've stumbled in your utterances, you go back to the Lord.
Umezungumza sio la amani kwa dada yako, kwa jirani yako,
You've talked what's not peaceful,
hata wamuona hana amani, unamrudia Mwenyezi.
and you see he's not peaceful, you return to the Almighty.
Dada pole, nisamehe bwana.
Oh, forgive me, brother.
Lakini mwingine anaona kusema nisamehe jirani ni ujinga.
But one feels that it's foolishness to say, forgive me.
Moyo wake una ukaidi.
They have some obstinacy in their hearts.
Watu wengine wenyewe ndio wako hivyo. Watu wengine ndivyo walivyo.
There's some people, that's how they are.
Kwani mimi nimezungumza ya kukwaza mimi?
Have I spoken something to offend them?
Mbona mwenzako hana amani pale?
How comes your friend has no peace?
Wewe waona umezungumza ya amani, lakini mbona hayakutia amani?
You feel you've spoken peace, but how comes it's not keeping peace?
Unamrudia Mwenyezi moyoni, Mungu nisamehe.
Then you return to the Almighty to forgive you.
Na hata kama nikumwambia dada, ndugu, vipi mbona naona mimi.
Even though you ask them, brother or sister, how comes?
Atakwambia mimi sijakuelewa, maana uliotamka mimi sijui unalenga nini.
Then he'll tell you, I have not understood what you are uttering.
Wewe waona umelenga, lakini mbona hayakutia amani jirani?
You feel you've spoken, but how comes it's not giving peace to your neighbor?
Roho ya kumrudia Mwenyezi kinasema usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumike.
A spirit of returning to the Almighty. It says you shouldn't be a hindrance in any matter or any way, so that your service is not blamed.
Ukisoma Wakorintho wa pili 6:3, naona ni 3 kuendelea.
When you read 2 Corinthians 6, I think it's verse 3 onwards.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumike.
You shouldn't be an obstacle of any matter in anything, so that your ministry is not blamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Mbona unaona dada amekosa amani na ndugu amekosa amani?
you see a sister has lacked peace and a brother has lacked peace.
Wewe waona uliotamka ni sawa, lakini mbona amekosesha amani mke, mume, ni jirani, ni mkaza mwana, ni mama vyaa.
You think whatever you've spoken is right, but how come someone is lacking peace? Or a neighbor, or a daughter-in-law, or a mother-in-law?
Amen.
Amen.
Lakini huna kujali.
But you do not even care.
Haleluya. Ni hapo hapo.
Hallelujah.
Tasoma mwenyewe huko nyumbani.
You read it on your own.
Homework.
That's your homework.
Wakorintho 6:3, homework.
1 Corinthians 6:3.
Anasema tusiwe kwazo katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumike.
He says you shouldn't be a hindrance of any matter so that your ministry is not blamed.
Amen.
Amen.
Katika dhiki, katika misiba, katika njaa, katika kushiba.
In tribulations, in malice, in hunger, in being filled.
Mwingine akiwa na njaa basi
When someone is hungry,
hazungumziwi maneno mpaka ashibe.
he doesn't speak until he's filled.
Ukisoma huko chini anasema katika njaa, katika dhiki, katika nini, katika.
When it says during hunger, read for us.
Tusomee hapo. Mungu amependa tusome.
God has loved that you should read that place.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga.
Giving no offense in anything, that the ministry be not blamed, but in all things approving ourselves as the ministers of God, in much patience, in afflictions, in necessities, in distresses, in stripes, in imprisonments, in temperance, in labors, in watchings, in fastings.
Mwingine akiwa na dhiki kidogo mwilini tu,
When one sees dismay,
hata watoto ni wakazaona atajua hapa basi ni tabu tayari.
and the children and the daughter-in-law will know that we have a problem here.
Anakujitendekeza. Ni mama kweli, hata ni nyanya, anakujitendekeza.
She's a mother but feels that, or cries, or bring that to me.
Hii. Hata kitu kiko pale, nileteni kile. Maye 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 maye.
Okay.
Yaani anakujitendekeza.
He's seeking favor.
Hata watu hawana nafasi ya kwenda hata shambani.
And people can't even go to the farm.
Ni wakae hapo wakimwangalia huyu nyanya.
They have to stay there and look for him.
Ni nini mbona leo hamkuonekana? Ah, huyo nyanya hakuamka.
How comes you're not being seen?
Na hata anaweza kujipikia chai.
And she can even prepare food or tea.
Lakini akipata na kanyonge kidogo, basi anakuwa kwazo kwa wakazawana, kwa watoto, hawawezi kufanya kazi zao.
But when you get some tribulation, then there are hindrances to the daughter-in-law, to the children. They can't do anything.
Anasema katika hayo yote usiwe kwazo.
They see in all that don't be a hindrance.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
In any matter or anything. So that our ministry is not blamed.
Halizungumzi na wahubiri tu kwamba ni watumishi.
It's not talking about the preachers only, but you and I, so that our ministry is not blamed.
Wewe na mimi utumishi wako usilaumiwe. Katika dhiki, katika misiba, katika njaa.
In the hunger and everything and necessities and distresses.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni la Mungu hilo.
That's the word of God.
Ni la Mungu hilo.
That's the word of God.
Hilo ni la Mungu.
That's the word of God.
Ili aonekane kwako, ili atende kazi kwako, uliweke moyoni na kulitia kwa mazoezi, kwa matendo.
For him to be manifested in your life, so that he can work with you. You should put it in your heart and being a doer of it.
Mungu anaonekana mahali neno lake limetendwa.
Lord is manifested in where his word has been fulfilled.
Ndio anasema mahali pengine, watakaohesabiwa haki si wale wasikiao tu, wala si wale waaminio tu, ni wale watendao, waaminifu, watendao, watio.
That's why he says at some point, those who shall be justified, not the hearers or those who believe, but the doers of the word. Those who believe, those who are the doers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi uwe na njaa.
So you should have the hunger.
Bwana nijalie utiifu, uaminifu, moyo utunzao neno lako,
Lord, enable me to have the obedience. Heart that keeps your word, that abides in your word.
ukao ndani ya neno lako. Anasema Bwana Yesu katika Yohana, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yenu, haya sasa ombeni lolote.
The Lord says in John, when you abide in me and my word abide in you, now ask for anything.
Mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa ndani yenu, haya sasa ombeni sasa.
Once you abide in me and my word abides in you, now ask for anything.
Mwaomba, je, maneno yangu yamekaa ndani yako?
You are asking, are you abiding in him?
Ndio waweza kuona ndugu dada mwamuombea, lakini hakufanyiki kitu.
You can see we are praying for brethren, but nothing is happening.
Si kwamba Mungu hafanyi kazi.
It doesn't mean that God doesn't work.
Mungu anaangalia, mwaombea huyu ndugu kweli, lakini hapa ndani yake hakuna maneno yangu hapa ndani.
God is looking at this man. In his heart, his word is not in him.
Yaliyo hapa ndani yake huyu si yangu, ni ya shetani.
Whatever is in them is not mine, but of the devil.
Ndani yake huyu kuna ukaidi, kuna kutotii, kuna ujeuri, kuna uchungu, kuna dharau, kuna kulipiza kisasi.
There is some obstinance and disobedience and some rudeness and there's some bitterness and there's despise, there's vengeance.
Sasa mimi maneno yangu hayana nafasi ndani mwake.
So my words have no space in his heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayana nafasi ndani mwake.
They have no space in their heart.
Ombeni, lakini
You should pray, but
utachukuaje chakula cha watoto?
how will you take the food of the children
Ukitie hapa ndani.
and you put it in someone's heart?
Ndio mama mmoja akapiga kelele, Yesu akanyamaza.
So a woman shouted and the Lord kept quiet.
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi, akanyamaza.
Have mercy, son of David. But he was quiet.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu, akanyamaza.
Jesus, son of David, have mercy on me. But he was quiet.
Hata watu wakasema muache kweli yule aende zake.
And people said, just leave her alone.
Akashangaa na wanafunzi, ni muache tena?
And she was surprised with the disciples. Why should I leave her?
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye japokuwa ameambiwa unapiga kelele nyuma yetu muache, aliendelea kupiga kelele.
But even though she was told she's shouting, she went on shouting.
Yesu alipoingia ndani ya nyumba, naye akaingia humo ndani, unirehemu.
When Jesus went in, she also went in and said, have mercy.
Yesu akamwambia, mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto
Jesus told him, Mama, it's not right to give the kids' food and give it to the dogs.
na kutupia umbwa. Akasema hata umbwa, hata umbwa hula makombo.
And she said, even the dogs eat the crumbs.
Ni umbwa kweli, lakini angaa yale makombo, makombo ya uzima, makombo ya baraka, makombo ya amani.
It's a dog, but the crumbs of life, the crumbs of blessings, the crumbs of peace.
Watu wachukue amani zote, lakini yale makombo.
People take all peace, but the crumbs.
Yesu akashangaa, mama, sijaona imani kama hiyo.
And Jesus was surprised with the mother. I have never seen such faith.
Imani yako ni kubwa.
Your faith is so great.
Haleluya.
Hallelujah.
Enda zako, mwanao amepona.
Now go, your child is healed.
Mwanawe akapona saa hiyo hiyo.
And the child was healed the same hour.
Hiyo ni Mathayo 15:21 kuendelea.
That's Matthew 15.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio ukiona waomba wanyamaziwa, si kwamba Yesu hakusikii.
So if you pray and nothing happens, it doesn't mean Jesus doesn't hear you.
Yeye kwa anakupima imani yako, au ni kwa sababu kuna uchafu pale ndani.
He's just weighing your faith. Or maybe there's some defilement or uncleanness.
Huyu ikawa kuna uchafu pale ndani, ikawa kuna dhambi ndani yake.
And there was some cleanliness in her. And there was sin in her.
Ndio akaambiwa, mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto.
That's why she was told, it's not right to take the food of the children.
Huo uzima unaouomba unapewa wana, watoto, si wewe.
The life you're asking for, it's given to the children and not you.
Watoto ni watu wanaoongozeka, watiifu.
Children are people who are obedient and being led.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ndiyo Bwana,
And she said, yes, Lord.
hata umbwa si hula makombo.
Even the dogs eat the crumbs.
Hakukwazika na onyo hilo, hakukwazika na fundisho hilo kwamba mbona anafananishwa na umbwa.
She wasn't offended with the warning. She wasn't offended with the teachings. Why am I being likened to the dogs?
Akawa radhi na onyo hilo na fundisho hilo, akakubali na kutubia dhambi zake.
She was contented with the teaching. And she accepted and repented her sins.
Yesu akasema, mwana mama, imani yako ni kubwa, enda zako kwa amani, mwanao ni awe mzima.
Jesus said, oh, mama, your faith is great and go in peace. Your child is healed.
Uzima ukaja huo.
And the life came unto her.
Bwana wewe ukionywa umeachana na mhubiri.
How comes when you are warned, you leave the preacher, you don't listen?
Mhubiri akikemea jambo wasikia kuachana naye.
When the preacher exhorts, you don't feel right, just the way I was before.
Kama mimi nilivyokuwa zamani hizo humu. Nataka kusifiwa Turimba amefanya, oh amefanya.
I just want to be praised that Rimba has done this and that.
Mwana wa kiume ni ngao.
A male child.
Nimevaa mwana wa kiume ni ngao.
I have put it that I'm a male child,
Kule kuwa niliitwa baba kule kwetu.
meaning that I was called a father at our village.
Niliitwa baba, mzee wa mji.
I was called a father, the village elder.
Sasa nataka hata missionary aniite mimi mzee wa mji.
So I want missionary to also call me the village elder.
Nimekosa jambo asikemee.
For me to have missed out something, not to warn me.
Haleluya. Kwangu ilikuwa ni roho ya laana hii.
Hallelujah. That was a spirit of a curse.
Maana sikukubali kukemewa na kuonywa tangu kwetu.
Because I didn't accept to be warned since our home.
Nikachelewa mema hapa hapa.
I was late in getting good.
Lakini namshukuru Bwana Mungu wa akanijalia kutamani kuokoka na roho hiyo.
But I thank the Lord God of, He enabled me. I desire to be saved from that spirit.
Leo waweza kunionya ufanyeje, hata uniite jina gani.
Today you can warn me and do whatever and call me whatever name.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nimekubali kuwa mtoto,
I have accepted to be a child.
na mtoto ndiye hupewa chakula cha.
And a child is the one who is given food.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumalize na Yeremia
Let's finish up with Jeremiah 15.
15:16.
Maneno yako yalionekana, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu. Maana nimeitwa kwa jina lako, E Bwana Mungu wa majeshi. Sikuketi katika mkutano wao wanaojifurahisha, wala sikufurahi, naliketi peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu.
Thy words were found, and I did eat them. And thy words was unto me the joy and rejoicing of mine heart, for I am called by the name, O Lord God of hosts. I sat not in the assembly of the mockers, nor rejoiced. I sat alone because of thy hand, for thou hast filled me with indignation.
Nasema maneno yako mimi nimeyala,
He says that he's eaten his words.
yalionekana na nikayala.
Whatever you brought, I ate.
Wewe hujayaona maneno ya Mungu?
Have you eaten the words of God?
Hujayasikia maneno ya Mungu?
Haven't you heard the word of God?
Hujayafundishwa maneno ya Mungu?
Haven't you been taught the word of God?
Yanasema enyi watoto tii baba na mama.
That says, children, obey your father and mother.
Maneno ya Mungu hayo.
That's the word of God.
Yanasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa ili mbarikiwe.
That says you give things to people so that you shall be blessed.
Ni maneno ya Mungu hayo.
Those are the words of God.
Yanasema leteni zaka kamili ghalani kiwemo chakula katika nyumba yangu.
They say, bring full tithe in my house so that there's food in the storehouse.
Ni maneno ya Mungu hayo.
That's the word of God.
Yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, watu wote.
It says, follow peace with all people. All people.
Watu wote wanaya amani.
Do people have peace?
Hata wale wenye makwazo utafute amani.
Even those who have offenses, you have peace with them.
Ni maneno ya Mungu hayo.
Those are the words of God.
Mbona wewe unayaacha hayakai ndani mwako?
How comes you're leaving them, they're not abiding in you?
Mbona wewe huyali, huyaweki moyoni?
How comes you do not eat them up? You don't put them in your heart.
Kuyala maana yake ni ya kuweka moyoni, kuyatunza, kuwa mwaminifu kwayo.
Eating means putting them in your heart and keeping them and being truthful and faithful in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema katika Yohana
Jesus said in John
15:7, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yenu, haya ombeni lolote mtakalo.
15:7 says, if you abide in me and my words abide in you, ask for whatever you want.
Mungu ni mzuri sana.
God is good.
Yesu akaunga mkono hili neno.
Jesus was with this word.
Masema hati hii ni Agano la Kale limeisha. Agano la Kale limeisha vipi?
You say that the Old Testament is gone.
Naye alisema mimi sikuja kuitangua Torati,
And he said he didn't come to recognize the Deuteronomy.
nilikuja kuitimiza.
He came to fulfill the law.
Nilikuja kuitimiza.
He came to fulfill it.
Mume amekwaza, amekuita si kitu, lakini uwe umekula la Mungu linasema enyi wake tiini waume zenu.
Whether your husband has offended you, you should have eaten the word of God that you wives, you should be submissive to your husbands.
Liwe hapa ndani umelikula, umeliweka moyoni, umelipokea moyoni.
It should be in your heart that you've eaten it and you've put it in your heart. You've received it in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Liko moyoni mwako, kae kwalo.
It is in your heart. You should abide and stay in it.
Jioni hata ameenda kazi, akija una amani.
When he's gone to work and is back, you should be at peace.
Kweli amekufanya si kitu, lakini una la Mungu linasema samehe, achilia.
Truly, he has made you look as nothing. But the word of God says that you should forgive and pardon.
Si yeye, pepo ndiye muongo.
It's not him, but the devil is a liar.
Kila mwanadamu ni mzuri, lakini akiingiwa na shetani ndio anakuwa mbaya.
Every man is good, but once the devil gets into them, they become so bad.
Jioni akija anakukuta una amani, namkaribisha kama siku zote,
When he comes in the evening, he finds you to have peace. You welcome him like any other day.
atajua huyu mtu ameokoka.
He'll know that this person is saved.
Anasema niliketi peke yangu mimi, sikuketi pamoja nao wanaojifurahisha kwa maneno ya masengenyo, ya malaumu, ya manunguniko.
He said that he sat alone. I didn't stay with those who backbite and blame, those who murmur.
Sikuketi pamoja na wao, nilikaa peke yangu.
I didn't sit together with them. I sat all alone.
Haleluya! Maana wewe Bwana umenijaza hukumu hapa ndani, ghadhabu hapa.
Hallelujah. Because you, Lord, you feel the judgment in my heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe waweza na watu wa kulaumu, wasengenyao na nini,
But you can sit with people who blame and backbite,
wenye kufyoa na kulaumu waume zao, tena wataka amani nyumbani mwako.
those who blame and accuse their husbands, and you want peace in your home.
Na unaoshinda nao ni wamama mitaani wanaosengenya waume zao
And the people you stay with are those who backbite their husbands and some education to do evil.
na elimu za kufanya mabaya. Mimi mume basi aniache kwenda tupu, kwani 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 kwani
For my husband to just leave me to walk naked,
yeye kwani ndiye mwana mlume peke yake
is he the only man?
anakufundisha kwenda dhambini?
He's teaching you to go to sin.
Na hapa kuna mtu anaweza kunipatia leso, basi ni
And there's someone who can give me a fabric here, and I will do it.
nitavifanya kisha litoke huku liende huku. Kwani nikitoka hapo kuna alama gani?
So if I live there, which sign do I have?
Na wewe wasema ni kweli.
And you say, okay, it's true.
Ndio unaoketi nao hao watu kama hao.
Now those are the people that you sit around with.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeremia anasema sikuketi na watu kama hao wanaojifurahisha katika mabaya.
Jeremiah said that he didn't sit with such people. Those who rejoice in evil.
Maneno yako ni yala
I have eaten your words
na nikayatunza hapa ndani yangu.
and I kept them in my heart.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatafuta watunzao neno lake, waaminifu.
Therefore, God is seeking for those who are faithful and those who keep his word.
Uwezo wake waonekana mahali neno lake limetimizwa.
His power is seen where his word has been fulfilled.
Unapojizoeza kutii la Mungu, Yesu anakuwa mgeni wako saa yote.
When you learn to obey the word of God, and Jesus becomes your visitor.
Umekwazwa kabisa, lakini akuone umesamehe.
You've been offended, but he sees that you've forgiven.
Mtu amekunenea ya uchungu, lakini akuone huja.
One has spoken bitterness, but he sees that you, and you even pity them.
Hata unamhurumia yeye, hata unatubu wewe, Mungu nisamehe.
And you repent, God forgive me.
Tena kutoka ndani ya moyo, Yesu anakuwa mgeni wako.
From deep down your heart, Jesus becomes your visitor.
Utaona ukienda magotini una amani, unasikia uwezo wa Roho wa Mungu umekuja ndani.
You'll see when you kneel, you have peace. You feel the power of the Spirit of God.
Umejazwa Roho wa Mungu ndani mwako.
You are filled with the Holy Spirit.
Roho wa Mungu na mwanawe Yesu wanakuwa mgeni wako.
The Spirit of God and His Son Jesus will be your visitor.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umetimiza neno lake linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Because you fulfilled His word that said, follow peace with all people.
Kuna mtu amekunena maneno sio ya amani, ambayo ni ya vita, lakini wewe umetenda ya amani, umesamehe, Huna uchungu na yeye, hata wamtendea mema kutoka ndani ya moyo.
There is one who has spoken ill that are of fights, but you've done things of peace. You've forgiven. You have no bitterness against them, and you're doing well to them from deep down your heart.
Yesu anasema mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe kwa mtu kama huyo.
Jesus says, I and my Father, we will come and manifest in you.
Utaona una amani na uombalo Mungu anafanya, maana maneno ya Mungu umeyala.
And whatever you ask, God shall do it. Because you've eaten the words of God.
Ni pazuri hapo.
It's a very good place here.
Sasa maneno yako nikayala.
So I ate your words.
Uyale kama sima na kama ugali kweli.
You eat them like maize meal, the way you eat it, meaning you receive them and put them in your heart.
Maana yake uliyapokea ukayaweka moyoni. Haleluya.
Hallelujah.
Utamani Mungu nijalie uwezo wa kuyala maneno yako, kuyapokea na kuyatunza na kuyatenda.
You should desire for the Lord to enable you the power to eat your word. You receive and keeping and doing them.
Ni kipawa cha Mungu hicho, si kwa uwezo wa mtu.
It's the gift from God. It's not by anybody's ability.
Na Yesu anatafuta ni akina nani hao, niwape uwezo.
He seeks for such people so that I can give them the power.
Hatuwezi wenyewe kusema ndiyo kwa utakatifu, wala hatuwezi wenyewe kusema hapana kwa dhambi, bali kwa neema tuliitwa tutende matendo mema.
We cannot say yes to holiness or no to sin, but by grace, so that we are called to do good.
Tuliumbwa tutende mema ambayo Mungu aliyaumba tangu kwamba tuenende kwayo.
We are created to do good, that God created from beforehand, that we should go by them.
Anauliza nani atakaye nimpe uwezo huo?
He asked, who wants it? So that I can give them the power.
Lakini wewe wasema, mke huyu siwezi kuishi naye, maana maneno yasiyokubalika.
But you say, no, I can't live with such a person, because those are things that are not accepted.
Basi umekataa Mungu.
That's it. You've rejected God.
Haleluya. Maana yake wasema huwezi
Hallelujah. Meaning you say you are unable
kuishi na amani na wasio na amani.
to live with peace with those who have no peace.
Wamkanusha Mungu sasa, aliyesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
You are now going opposite to God. The one who said that you should follow peace with all people.
Wasema asiye na maneno ya amani ni umkimbie, umtoroke nyumbani.
You say one who is not peaceful, you should run away from them.
Wewe huko kazini una maneno ya amani na watu wote, na wewe ufutwe kazi basi, maana una maneno fulani manyonge huko.
Do you have peaceful things back at work? For you to, then you need to be sacked. Because you have some flawless in you.
Nao mabosi nao waseme huyu aende nyumbani.
And the bosses should also sack you and tell you to go home.
Utaanza kusema huyu nitakula nini na watoto wangu bado ni wadogo wanasoma, niombeni nimefutwa kazi.
You now start weeping, what will my children eat? Oh, pray for me, I've been sacked.
Maana wewe usamehe mwingine lakini unataka usamehewe.
You don't forgive and yet you want to be forgiven.
Na kinasema ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe ninyi makosa yenu.
And it says if you forgive other people their trespasses, that's when the Heavenly Father will forgive you your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo lile likae moyoni mwako.
You should eat it and put it in your heart.
Utaona mgeni wako ni Yesu na Kristo na Mungu Baba.
You'll see Jesus and the Lord God being your friend.
Kila siku atakutembelea, kila siku, na uombalo Bwana atafanya.
He'll be visiting you every time. And whatever you ask, the Lord shall do it.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu, kuna mengi unaweza piga magoti uombe Mungu, nijalie roho hiyo, nisiwe yule ajifurahishaye pamoja na wanaojifurahisha kwa mabaya.
So as we pray to God, there are so many things that you enable me that spirit. Not one who rejoices with those who rejoice in evil.
Jalie yule
Enable me to be one
awekaye neno lake moyoni.
who puts your word in my heart and enable me to have a faithful heart.
Nijalie yule roho ya uaminifu. Ni kipawa cha Mungu.
It's the gift from God.
Bwana nijalie kipawa hicho.
Oh Lord, enable me to have that gift and forgive me because I didn't put the words to save me since my home.
Unisamehe maana sikuyaweka tangu kwa wazazi maneno ya kuniokoa. Nitawekaje neno lako?
How will I put your word?
Na mimi la baba na mama sikuliweka.
And I didn't put my parents' words in me.
Na ulisema heri yaanza nyumbani kwetu huko.
And you said, blessedness and charity begins at home.
Ukinyenyekea na umuombe Bwana,
When you humble yourself and pray to God, He'll forgive you and give you the power.
anasamehe, anakupa uwezo huu. Hallelujah.
Hallelujah.
He gives you the power.
He'll give you the power.
Hallelujah.
Hallelujah.
Power.
Nguvu.
Maana hatuwezi wenyewe.
Because we can't on our own.
Utapewa power.
Utapatiwa nguvu.
Hata uone mtu amefanya makwazo lakini hapo usikii kitu.
And you see someone has offended you and you feel nothing because the power has come to you.
Maana power amekuja. Power ni nani?
Who is the power?
Yesu Kristo ndiye power.
Jesus Christ. He is the power.
Hatuwezi wenyewe.
We are unable on our own.
Power ni Bwana Yesu.
The power is Jesus.
Kwa hivyo tukienda kuomba, barua ziko hapa, zingine ziko.
So as we pray, we have prayer requests here.
Tuwaombeni Mungu awape haja za mioyo yao.
Let's pray to God to give them their heart's desires and heal their heart's desires.
Tena awaponye haja za mioyo yao. Haleluya.
Hallelujah.
Awape haja za mioyo yao.
To give them their heart desires.
Hatujui ni haja gani sisi, hatujui ni matatizo gani.
We don't know what needs they got. We don't know the problems they got.
Bwana waokoe sawa sawa na imani zao wote.
Let the Lord save them in accordance to their faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Bwana Mungu wetu afanikishe mkutano tunaoendea kwa kufanikisha watu wake biasharani mwao, kwa makampuni yao, kwa jua kali zao, masokoni, mashambani, wenye kufuga kuku, kila mahali ambapo ni tegemeo lake, ndugu dada, la kupata riziki, Mungu wao mwanzilishi afanikishe wapate riziki na mbegu za kupanda, maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa kazi ya Mungu.
And the Lord God, our God, to make our crusade succeed and prosper his people in their merchandise, in their companies, in all their casual jobs, in their markets, in the farms, those who are rearing chicken, everywhere they are depending on to get some subsistence. The Lord of our founder to prosper them and get the subsistence and the seed to sow. Because they are prospering is the prosperity of the work of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Vijana kwa wasichana, wamama kwa wazee, kila wanapotafuta, wasio kazi wapewe kazi, wasio mitaji wapewe mitaji, wenye mizigo ya madeni Mungu awasamehe, mahali waliasi sauti za Mungu.
Girl and boys, the women and the men, wherever they seek, those who have no jobs to get the jobs, those who have no capital, they receive the capital. Those who have loans for the God to forgive them. Where they rebel the voice of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na lingine tumuombeeni mama yetu Mary Juma,
And let's pray for our mother, Mary Juma.
ana vita mwilini huko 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 Nairobi huko.
She has got some struggles in Nairobi.
Mary Juma, Mungu amsamehe, amsamehe kwa lolote lile ambalo lilimfanya moyoni aende kando na Mungu huyu wa baba missionary.
Mary Juma, may the Lord forgive her and forgive her in whatever that made her in her heart to go astray from the God of our founder.
Mama huyu ametumikia Mungu huyu tangu Voi, mimi ni kijana, nimetumwa na missionary pale, watoto wake na wafahamu tangu mkubwa mpaka mdogo.
That mother has served this God since I was a young man in Voi. I was sent by missionary over there. I know her children from the young to the oldest were being sent in Mwanyambo Primary.
Nimetumwa Mwanyambo Primary School. Mama huyu ameshikilia imani hii kwa uaminifu mwingi, kwa pendo kubwa, amefanya makubwa.
And the mother was in this faith with a lot of faithfulness, with lots of love. And she has done great things.
Hata hivyo tena yuko Busia huko anajenga kanisa.
And she was still in Busia, constructing and building the churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Ekisumu huko huko.
In Kisumu, that is.
Hata hivyo hawezi, lakini anasema sijamaliza kujenga kanisa.
She's unable, but she feels that she's not attained yet.
Niombee, niombee.
Pray for me, pray for me.
Yuko Nairobi kwa wanawe hapa.
She's now in Nairobi where her children are.
Ana vita mwilini ambavyo vimemfanya hana nafasi.
She has some struggles in her body.
Tumuombeeni Mungu wa missionary
Let's pray for God of missionary.
kama walivyoenda kwa Petro.
As they went to Peter, or Dorcas here, look at the works.
Huyu Dorcas huyu, tazama kazi, kanzu hizi.
Look at these garments.
Tumwambie Mungu wetu, samehe mama huyo, kila mahali moyo wake ulienda kando na wewe.
Let's tell our God, forgive that mother where her heart went astray.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukamsamehe, ukumbuke kazi zake na kushikilia kwake imani alikoshikilia.
You forgive her and remember her works and how she stood by the faith.
Ni baadhi ya wale wafadhili wa mwanzilishi missionary.
She's the one who sponsored missionary by then.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu Voi hapa hapa.
Since she was in Voi.
Ni yeye mama huyo na mwingine yuko hapa kwa mwanawe hapa.
It was that mother.
Anaitwa Eunice Mwanjala Wanjala.
And we have the child here called Eunice.
Hao ni mama zangu wamenilea mimi tangu ni kijana, natumwa Voi kule.
Those are my mothers who took care of me since I was sent to Voi.
Sijaoa, lakini napewa injili za watu wa kuoa.
I wasn't married yet, but I was preaching about marriage.
Hata wakaleta ripoti kwa missionary huyo kijana huyo anatufundisha maneno ya nyumbani kana kwamba alioa.
And they say that young man, he's speaking about marriage as if he's married.
Akina Lalu hawa.
The Lalu, hallelujah.
Haleluya. Akipiga makofi paka anaenda hivi.
And clapping, moving sideways, and the tambourine.
Matari. Tumwambie ni Mungu, kumbuka kazi za wandugu kama hao.
Tell the Lord to remember those works.
Mama yule tukumbuke, tumwambie Mungu msamehe mahali aliponungunika, mahali alipolaumu.
We tell the Lord to forgive the woman where she murmured, where she blamed.
Bwana amsamehe, amuponye kila udhaifu ulio mwilini mwake, amregeshee uzima.
Let the Lord forgive her and heal her every tribulation in her body and bring back wholeness in her.
Amen.
Amen.
Tena Mungu wetu, kila shauri la wanadamu na makusudi yao Bwana atangue juu ya kanisa lake na taifa kila mahali.
And our God, every counsel of man and their aim, let the Lord bring to naught on his church and the whole nation everywhere.
Atangue kila kusudi la watu na kila shauri Bwana abatilishe lisilo la kufaa kanisa.
Let him bring to naught every counsel, and every counsel, let the Lord change it and bring it to naught. That is not important. The church, hallelujah, and the nation,
Haleluya. Na taifa, atupe amani.
let him give us peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombeni kabisa hivi.
Let's really pray for that.
Kila kusudi la wanadamu na shauri la wanadamu kuhusu kanisa lake na kuhusu taifa zote, Bwana abatilishe na atangue makusudi yao.
Every aim of man and the counsel of man about his church and about all nations, let the Lord bring to naught and bring down their aim.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo shetani
That the devil
huyatia katikati ya wanadamu.
puts amidst the human being.
Bwana ayatangue, yabatilishe.
May the Lord bring to naught,
Shauri lake Bwana Mungu wetu
and the counsel of our Lord, let it be upright.
lisimame hilo hilo. Haleluya.
Hallelujah.
Lisimame hilo hilo.
Let it stand.
Ni amani kwa wanadamu wote, ni furaha kwa wanadamu wote.
It's peace to all human beings, joy to all human beings, to save us from anything not worthy.
Atuokoe na kila neno la kufaa tunapotembea mabarabarani, tunaposafiri, wakubwa kwa wadogo.
As we walk on the roads, as we travel, to the young and the old, hallelujah.
Haleluya! Iwe amani, iwe amani, iwe amani.
Let there be peace. Let there be peace. Let there be peace.
Kila sio la amani Mungu atuokoe nalo katika taifa zote.
Everything that's not peaceful, let the Lord save us from it in all nations.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Bwana atafanya, na Bwana Mungu wetu atafanya, na Bwana Mungu wetu atafanya.
And the Lord shall do it. And the Lord our God shall do it. Our Lord shall do it.
Na kama una lako tia hapo ndani, una lako tia hapo ndani, una mtu wako ana dhiki tia hapo ndani,
If you have your own issue, put it in the prayer. You have your issue, put it in. You have a person who has tribulations, put it in.
tia hapo ndani.
You put it in the prayers.
Mengi yako ya kuombea, na Mungu wetu atafanya.
We have so many things that we should pray for. And our Lord shall do it.
Maana alisema tukiomba lolote kwa jina lake, Bwana alisema nitalifanya.
Because he said, whatever we ask in his name, the Lord says he shall do it.
Baba Mungu atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu.
For the Lord God to be glorified in his Son Jesus.
Tugeuke polepole tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Tunaamini ya kwamba
We believe that,
Yesu Kristo alivyosema
as Jesus Christ said,
kwamba tukiomba lolote kwa jina lake atafanya,
whatever we ask in his name, he shall do it.
si kwa utukufu wetu,
Not for our own glory, for him to be glorified.
ili yeye atukuzwe. Ndio anasema katika Zaburi 115, Bwana usitusifu sisi,
And he says in Psalms, Lord, don't glorify us, you glorify your name.
sifu jina lako, sifu jina lako.
Just glorify your name.
Kwa hivyo yeye aponye, aokoe kwa utukufu wa jina lake, si kwa sababu watu washangae sisi tunasikiwa na Mungu.
So for him to heal and save, for the glory of his name. Not people to be surprised that you're being heard by God.
Bwana atimize yote hayo
Let the Lord fulfill all that for his own glory.
kwa sifa zake, kwa utukufu wake, ili yeye atukuzwe, si watu watushangae sisi.
For his own glory and praise. For him to be glorified. Not for people to be surprised about us.
Atukuzwe yeye, sisi ni dhambi tupu.
Let him be glorified. We are all sinners.
Amen.
Amen.
Na Bwana atafanya, na Bwana amefanya.
And the Lord shall do it. And the Lord has already done it.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. And one brother to close with a word of prayer.
Ninakushukuru Mungu kwa uwezo huu uliyetujalia hili neno ambalo limetufariji mioyo yetu Baba. Ninakuomba hivi leo Baba ukatuajalie ule moyo wa kupokea hili neno na kuliweka moyoni mwetu, ili Baba tusikutende dhambi ya mtakatifu. Ninakuomba hivi leo tunapofumukana Baba, uwe pamoja nasi safari zote Baba, uzitangulie, utuwezeshe Baba kuyatenda mapenzi yako. Ni kwa jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen, amen, amen.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana sana.
May our God bless us so much.
Amen.
Amen.
Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakupokonya.